Habari zenu ndugu zanguni, mbele yenu ni ndugu yenu hapa, na leo nimekuja nimeamua tuzungumze katika mambo ambayo yanatusumbua sana. Ndo ugonjwa ambao mjini hapa ukiangalia na sehemu nyinginezo duniani, ndo ugonjwa ambao unawasumbua watu wengi hata kuliko haya magonjwa mengine. Na ukitaka kujua, zunguka ni katika miji tofauti, mfano hapa Afrika Mashariki, zunguka hapa Tanzania, sehemu mbalimbali utakuta kwenye vibao vingi, mganga kutoka Zanzibar, mganga kutoka Bukoba, mganga sijui kutoka wapi. Vile vile ukienda pia Kenya, Nairobi mfano, ukazunguka pia utakuta mambo ni hayo hayo, na utajionea maajabu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu haya ndo maradhi yanatusumbua zaidi kuliko maradhi yote. Maradhi ya kijicho, maradhi ya husda, maradhi ya sihri, maradhi ya majini, ndo maradhi ambayo yanatusumbua kwa kiasi kikubwa na yanatupatia athari kubwa sana. Haya maradhi yanatusababishia matatizo mengi, hata kwenye utulivu unakosekana, riziki zinakuwa ni ngumu za tabu kuzitafuta, chuki imezidi zaidi, na ni maradhi mabaya sana. Maradhi haya yanawafanya watu kutoka wengine mpaka kwenye dini zao kwenda kutafuta msaada. Yaani hana utulivu wa nafsi, hana utulivu wa mwili. Na maradhi haya si tu hapa Tanzania, ukizunguka Afrika Mashariki, ukizunguka pia Afrika ya Kusini, Afrika Magharibi, Afrika Kaskazini na nje ya Afrika kwa ujumla, yanawasumbua sana watu wengi. Na ndo maana ukitaka kujua, angalia pia hawa watu ambao wapigaji hawa tunawaita hawa ambao wanajiita sijui maaskofu wa nini, wanapiga hela nyingi sana. Kwa sababu gani? Anaenda pale anawaambia watu, anawaombea watu wenye mashetani. Na cha kwanza utaona wale ambao watu wa kwanza ambao wanawapatia hela, angalia pale akiomba tu unashangaa watu wanaanguka mashetani manini, kwa sababu ndo vitu vinawasibu sana. Na wale wana njia zao za kufanya watu wapandishe yale mashetani. Na pia apart from wao utakuta kuna matapeli wengi pia wanapiga hela kupitia hilo jambo, kwa sababu na shida kubwa katika jamii zetu. Hususan kuna kitu kinaitwa husda. Husda ni nini? Husda ni mtu kutamani kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia wewe. Husda mtu anaweza akakuwekea kwa kujua ama kutokujua. Na ndo ukitaka kujua husda ni mbaya, mtu anaweza akakuangalia tu hivi kwa macho, ukashangaa umedondoka chini, umeanza kutetemeka, povu linakutoka. Watu wanashangaa vipi? Wanaona ni kama umetupiwa jini ama lakini si kweli, si jini. Ni mambo ya macho. Uchawi wa macho ni uchawi mkubwa sana. Macho yana uchawi mkubwa kuliko hata uchawi tunaozoea sisi. Hii sijui black magic, sijui nini. Yaani si kitu kwa macho. Mtu anaweza akakuangalia tu hivi, mfano umevaa nguo yako nzuri, umependeza. Na hii imetokea pia watu wengi ninaowajua, amekuwa mwanangu bwana umevaa fresh kweli, yani umetokea. Unapita tu mbele unashangaa nguo umeinama, nguo imechanika na ni nguo mpya. Kwa ni vitu ambavyo vinatusumbua sana. Ama mtu akakwambia, bwana, hili gari lako zuri, unashangaa alipigi. Unaenda unaambiwa kitu kilichoumia hapo kwenye hilo gari mpaka unashangaa kivipi, yani na gari ulikuwa umelipaki. Kwa hiyo ni vitu, yani macho ni kitu kibaya sana. Na ndio maana ukipita sehemu nyingine unamkuta mtu anaweza akaangalia muogo. Mimi najua watu, mtu akaangalia umebeba muogo wako kwenye kichwa unatembea, mtu akakuita, huyu naye anakuita kwa sababu anajua ana tatizo la macho. Anajua yeye hapendi kuwa na hiyo character, lakini ndo vile Mungu amemuumba.
Kwa sababu yeye tayari amejijua na hataki. Unakuta umebeba zako miogo, anakwambia njoo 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 njoo. Akiona ile miogo anakata ule muogo, anachukua, anakata ule muogo, anakula, alafu anakwambia haya, nenda. Ukienda ukipika miogo inaiva vizuri, ama akiangalia na hajafanya kile kitu, basi unaenda kupika muogo, unapika, unaweka maji, unaweka maji mpaka unachoka, muogo hauivi. Kwa hii ni athari kubwa sana ya macho. Mosha hata kama alikuwa ni tajiri mkubwa vipi, akakutana na jicho lenye nguvu na lenye nguvu ya ajabu, akipigwa lile jicho atashangaa siku hadi siku anazidi kuporomoka, makampuni yake hasara zinaingia ambazo hata anashangaa hizi hasara zimetoka vipi, ama biashara yake ilikuwa inatoka sana, anaona ghafla mambo yanakuwa magumu, biashara inakuwa ngumu. Umeona bwana, anaona yani hali ni ngumu kiasi kwamba hata ni shida kubwa sana, hapati hiyo riziki yenyewe anaipata kwa tabu. Ni macho, husda, kijicho, husda, kijicho, husda. Narudia tena, ni jambo ambalo ni baya sana, la linaathiri asilimia kubwa sana ya uchumi wetu. Kuna yule mtu ambaye hajui kama amekuwekea kijicho, amekuangalia lakini hajui, ila pia kinakuathiri. Na hususan watu wengi katika jamii zetu hawajiweki kwenye misingi mizuri. Yaani nikisema misingi mizuri, mtu kulala na dua, kuamka asubuhi na dua, kushinda na dua, kufanya ibada nyingi za nawafil, kusali. Na kusali yenyewe si ile kusali sali, ni kusali unasali kwa khushu, yani unamuomba Mwenyezi Mungu kwa hakika. Hii inasaidia kiasi kikubwa kukulinda wewe na matatizo kama haya. Ni tiba moja kubwa sana. Lakini sasa mtu anapokuwa anaishi maisha kinyume na hivi, anakuwa na changamoto kubwa sana. Sasa tutajuaje huyu mtu ana hili tatizo? Watu wenye haya matatizo, mtu mwenye husda, kijicho, sihiri, majini, utamjuaje? Atajuaje anasumbuliwa na hayo matatizo? Atajua mtu mwenye haya matatizo kwanza atakuwa anahisi tumbo lake linajaa sana gas, ama linanguruma pia. Atahisi kuna vitu vinatembea kwenye mwili. Atahisi ni kama yuko na mimba lakini hana mimba. Atahisi miguu inapasua, inawaka moto. Atahisi kichwa kinamuuma mpaka mishipa inasimama. Na anapotumia dawa za hospitali hazimsaidii hata kidogo, hali ni ile ile. Atahisi kila anapokaa anahisi kusisimuka tu ama kushtuka. Huyu mtu ujue yuko na sihiri kwenye mwili wake, yuko na mashayatini kwenye mwili wake. Utakuta mtu anahisi pia anaumwa masikio, ama anahisi pia macho yanamuuma. Hii ni hali ya mtu ambaye aliosibiwa na uchawi na sihiri. Ama saa nyingine anaweza akahisi ni kama anaitwa, lakini akigeuka haoni mtu anayemuita. Huyu ni mtu aliosibiwa na matatizo ya sihiri. Ama pia akawa anasikia moyo unaenda mbio sana, kifua kinabana. Huyu ni mtu, dalili ya mtu aliyosibiwa na sihiri. Ama anahisi kama ameingiwa na baridi ama ameganda, miguu kama inaganda hivi. Hizi ni dalili za mtu aliyosibiwa na sihiri na majini. Miongoni mwa dalili za mtu aliyosibiwa na majini na mashaitani ni kwamba mtu saa nyingine anahisi, yani kama anahisi kama kuna vitu vina, yani anavyotembea anahisi kama kuna kitu kinamfuata nyuma, yani anahisi kama footsteps zinakuja nyuma yake. Huyu ni dalili ya mtu ambaye aliyosibiwa na hayo mambo. Ama saa nyingine anakaa, yani anapokaa kwanza anahisi yani uoga mwingi, anaogopa sana. Huu ni dalili za mtu mwenye mashayatin na amesibiwa pia na sihiri.
Ama pia anapolala usiku anaota ananyonyesha ama anazaa. Hizi ni dalili za mtu aliyosibiwa na sihiri. Mtu anaota ananyonyesha mtoto ama anazaa, ama anaota pia yuko kwenye harusi, ama anaota yuko kwenye msiba. Huu ni dalili za mtu aliyosibiwa na sihiri. Ama mtu anaota anapaa, ni dalili za mtu mwenye mashayatini na sihiri. Ama mtu anaota anapaa alafu anaangukia kwenye shimo kubwa sana. Ama mtu anaota anagombana na watu, anapigana, anagombana na watu, na akiamka asubuhi anahisi amechoka sana. Ama mtu anaota anafanya tendo la ndoa na akiamka kweli asubuhi anajikuta tayari ameisha jichafua kwenye mwili wake. Anaota mara kwa mara. Hizi ni dalili za mtu mwenye majini, hususan majini yale ashqi. Pia saa nyingine mtu yani anaweza kuwa anaota amekufa, ama mtu anaota anazikwa, yuko kwenye kaburi. Ni dalili za mtu mwenye kusumbuliwa na mashetani na sihiri. Kwa kuna dalili nyingi sana za watu wenye kusumbuliwa na haya mambo. Dalili ni nyingi sana. Saa nyingine mtu anaweza akakaa akahisi kama kwenye masikio kuna vitu vinavuma, yani anasikia kama upepo fulani hivi, yani kwenye masikio. Ni dalili za mtu aliyosibiwa na mambo ya kichawi na sihiri na majini. Kwa kuna dalili nyingi sana, nyingi sana, na wengi ambao wanasumbuka na haya matatizo, yani yanawasumbua kwa kiasi kikubwa sana. Ama saa nyingine mtu anaota analima, analimishwa, analima mahali, na wengine tena anaamka asubuhi anajikuta paka yuko na matope. Mfano, kuna kijana mwingine alikuwa ananiambia yeye ilikuwa ni wasi zaidi, ananipatia story, nilimpatia tiba. Saa nyingine anaweza akalala ndani akajikuta ghafla yuko nje. Alafu tena amelala ndani lakini asubuhi anajikuta yuko nje, alafu tumbo wazi. Ameniambia huyo kijana vitu kama hivyo vimemkuta. Huu ni mtu ambaye ana hali yake inakuwa ni mbaya zaidi. Na pia utajuaje kama nyumba ya mtu, ndani ya nyumba ya mtu pia kuna nyumba zinawangiwa sana. Utajuaje wewe katika nyumba yako unawangiwa sana na wachawi wanakuchezea? Kwanza mara nyingi utasikia saa nyingine umelala unasikia ukuta unapigwa, ama unasikia kitu kama kinatembea kwenye bati, ama unasikia kitu kishindo kimelia kwenye bati pa. Ni dalili ya wewe unachezewa na wachawi kwenye nyumba yako. Ama saa nyingine ukahisi kama ni dalili ambazo mtu nyumba yake inawangiwa. Kuna dalili nyingi sana. Saa nyingine mtu anajikuta anapauka, yani anapauka paka anatoa unga unga. Huyu ni mtu mwenye dalili za sihiri na uchawi na majini ambao ni wabaya wako kwenye miili yake, kwenye mwili wake. Sasa haya ni matatizo ambayo yanatusumbua sana watu wengi sana. Unakuta hata maisha yetu yanakuwa magumu. Utasikia mtu anakuambia kuwa ni nyota, nyota yako wewe chafu. Si nyota. Hata ukimwambia yule mganga akudescribie kuwa nyota inakaa vipi, haizi akakudescribia. Hakuna kitu kinaitwa nyota isipokuwa ni mwili kuchafuliwa. Ndio maana mtu anaweza enda kwa mganga, ndo ujue mashetani ni watu wabaya sana. Mtu anaenda kwa mganga anaambiwa, bwana wewe ndugu yetu, wewe una shida kubwa sana. Shida gani mganga? Bwana wewe mizimu ya kwenu inakusumbua, mizimu ya mababu zako inakusumbua. Wewe hujui mizimu ya mababu zako ni mizimu ni ipi? Sasa leo tu nikwambie, mizimu ya mababu zako ni majini wa kurithishwa. Yaani unakuta hilo jini lililokuvaa kwenye mwili wako lilikuwa paka kwa mababu zako hata watano nyuma. Kwa sababu majini Mungu amejalia, kuna jini unakuta lilikuwa toka hata kipindi cha Nabii Nuh mpaka saizi liko, limeona mitume wengi sana.
Sasa pia kuna jini limekuwa kwa mababu zako hata 10 nyuma. Kwa hiyo sasa hao ndo wanaitwa mizimu. Tukisikia unaambiwa una mizimu bwana, mizimu ya babu yako inakuhitaji, ni hiyo mishetani. Kwa hiyo ni hali ambayo inawasibu watu wengi sana. Maskini wanateseka sana na mambo ya kijicho, uchawi. Umeona bwana, wanateseka watu wengi sana. Na wanazunguka maskini, wanazunguka kila mahali, wanazunguka kwa waganga mbalimbali. Anakupiga Kiswahili, unaingia boksi, unaliwa hela yako, na kesho huyo huyo mganga anakutupia kitu. Umeona? Huu ni ukweli, lazima tuwaekee wazi ndugu zetu, ili pia mjifunze, kwa sababu watu wengi wameamini sana katika mambo ya shirki na mambo ya waganga. Na sisi tunakwambia elimu iliyojificha anaijua Mwenyezi Mungu peke yake. Nikikwambia hivi utajiuliza maswali mengi, utasema Mungu anajua elimu iliyojificha peke yake vipi? Wakati mimi nilitoka Dar es Salaam nikaenda Kigoma, nikakutana na mganga, hata sijawahi kumuona. Nafika tu ananiita jina langu, wewe Juma. Mara tena ananiambia wewe unatoka Dar es Salaam. Namwambia una watoto watatu? Wamekufa wawili, umebaki na mmoja, si ndio? Maisha yako ni magumu sana, hata kula kwako kupata ni shida. Uongo? Imani yako inakuwa ni kubwa kwa huyu mtu. Na mimi nikikwambia kuwa hakuna anachojua, utakataa, utasema wewe unaongea upumbavu. Nilienda kwa mtu akaniambia hivi, utasemaje hawa watu hawajui? Sasa mimi nakwambia hawa watu hawajui na ni wajinga, hakuna kitu wanachojua. Kwa nini nakwambia hivyo? Sasa nakufungua macho, naifungue akili yako vizuri, na wewe uifungue ili upate elimu na ujuzi wa kujua hawa waganga wanajuaga vipi, ambao unawaamini leo kwa sababu wanajua miti wale. Wanajua miti, anajua saizi wewe ni mchafu, anakwambia nyota yako chafu, umerogwa. Anajua miti, akikupatia huu mti ukaenda ukaoga huu kunywa, hii changanya na mafuta ya nazi paka, unajikuta sasa uko vizuri na unakuwa na imani kubwa zaidi. Kwa nini huyu mtu anajua? Sasa kila binadamu Mwenyezi Mungu, kila binadamu ameumbiwa jini anaitwa karini. Karini anakuwa pembeni yako toka unazaliwa, unazaliwa na karini. Sasa huyu karini anakujua wewe toka unazaliwa, na lengo la yeye kuumbwa awe pembeni yako ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu moja, Mungu anakupatia mtihani kwa sababu huyu anakushawishi kwenye mambo maovu na machafu. Isipokuwa karini wa Mtume, Mtume anasema karini wake yeye kasilimu, amuamrishi mambo ya ushirikina, mambo ya uchafu, mambo ya amuamrishi katika hayo. Lakini wote sisi tuna hao karini. Sasa unapoenda kwa yule mganga, umefika pap, yule jini wa mganga anaulizwa, anamuuliza karini wako, kwa sababu wanajuana, anamuona, anamwambia huyu jamaa anaitwa nani? Anamwambia huyu anaitwa Saidi. Sasa ndo mganga pale anamwambia wewe unaitwa Saidi, unashangaa kajuaje? Hebu nipatie briefly, nipatie kuhusu yeye, habari zake. Hapo anakuambia bwana huyu, anamwambia huyu bwana kwanza kula yake yenyewe shida, ana watoto watatu, ameenda kuomba kazi, kila anapoenda kuomba kazi anakataliwa, huyu hivi hivi hivi. Kwa hiyo anatoa full information kukuhusu. Sasa yule mganga anakuambia ile information yote, ndo hapo wewe unakuwa una imani kwa da, yule mganga anajua kweli yani, lakini hakuna kitu anajua. Na hii miti ambayo sisi tunakupatia ni miti ambayo wao wanaitumia kukupatia wewe na ukanani. Aidha utakuta kuna wengine atakupatia miti kweli itakusaidia, na itakapokusaidia baadaye tena ameona mambo ni magumu, kwa sababu anajua watu wake, anakutupia kitu kwa sababu anajua una imani kubwa na yeye atakuja atakutibu. Na hiyo imewakuta baadhi ya ndugu zangu ambao nishawahi kuwafanyia tiba. Mtu amezunguka, ameenda kwa waganga, Mfano, kuna kazini yangu ameenda kwa waganga, wamezunguka kila mahali, wamezunguka sijui kwa watu mbalimbali, mapasta manini, umeona bwana, lakini wameshindwa. Basi wakaja wanalalamika, hali zao ni ngumu, wakatumia hii dawa, moto wa majini. Baada ya kutumia hii dawa hii, walivyoitumia hii dawa hii, walikuwa mmoja anahisi miguu inamuwaka moto, inampasua, kichwa kinamuuma, mishipa inasimama, anazunguka kwenda kupewa dawa za mahospitali mbalimbali, apati nafuu, hazimsaidii. Amezunguka kila mahali, hapati msaada wowote. Basi alivyotumia kufusha, mwenyewe anakuja ananiambia, bwana, ile dawa si mchezo, nimeifusha. Kwanza nilivyoanza kuifusha, nimeifusha na mafuta nimepaka, basi hiyo miguu yote imeacha kupasua, kichwa kimeacha kuniuma, sasa hivi niko vizuri. Mwingine alikuwa anahangaika hata kazi hapati, ametumia hii, basi Mwenyezi Mungu amemjalia amepata kazi. Mwingine alikuwa, kuna kazini yangu mwingine nilimpatia naye. Unaanza kwenye familia yako pia. Unapoanza kufanya utafiti, unaanza kufanya kwenye familia yako wa kitu. Unapofanya utafiti wa kitu, unaanza kwenye familia yako. Kwa basi akaja rafiki yake mwingine akampatia hii dawa kidogo, alibaki nao, akamwambia nenda kafushe. Kweli kaenda kafushe, asubuhi anakuja anamrudia, anamwambia ile dawa mimi naitaka bwana. Nini? Ilikuwa ni ngumu kuuza, ananiambia, anasema jana sijui nimeuza simu ngapi na laptop ngapi, anafanya kazi Kariakoo. Kwa sasa hii dawa mashallah ni dawa ambayo ni kiboko. Umesikia dawa nyingi, lakini hii dawa ni kiboko. Sasa kama unasumbuliwa na mambo ya uchawi, kijicho, husda, hii dawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni kiboko cha hayo maradhi yanayokusumbua. Umezunguka kila mahali umekwama. Hii dawa imesaidia watu wengi waliokwama na waliosumbuliwa na mambo ya kichawi, majini wachafu, majini mahaba ambao ndio wagumu kutoka, majini ya ashki. Hii dawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inakuponesha. Hii ni moto wa majini. Ni dawa ambayo ni mujarabu kupita maelezo, yani ni mujarabu kuliko hata huo ujarabu wenyewe. Yani hii dawa habari yake ni kubwa. Umetumia dawa nyingi ila, na kama umehangaika, umekata tamaa, umechoka, basi matumaini yako kwa uwezo wa Allah yapo hapa. Umesikia dawa nyingi kwenye mitandao, ila hii hujaisikia, na ninaizungumza sana, na siku hadi siku mashallah inaendelea kuniletea matokeo makubwa. Si hapa Tanzania, mpaka nje ya Tanzania watu walioitumia hii dawa wanaleta matokeo makubwa sana yaliyowakuta. Watu walikuwa wanasumbuliwa. Kuna jamaa alikuwa ana shida kubwa sana, huyu jamaa alikuwa na shida kubwa, amekuja ameletwa, hali yake ni taabani. Basi ametumia hii dawa, Allah amemsaidia. Kuna yuko aliletwa kwangu, hata ameogopa kulala kwake, ameogopa kulala kwake, nikampatia haya mafuta. Hii ni dawa nyingine, ni mafuta yanayotokana na mdudu wa ajabu. Maajabu miongoni mwa huyu mdudu ana mioyo zaidi ya miwili. Haya mafuta habari yake ni kubwa. Haya mafuta habari yake ni kubwa, yanaitwa upanga wa shujaa tumeaita. Haya mafuta habari yake ni kubwa. Kama unasumbuliwa na uchawi, vitu vinatembea mwilini, tumbo linakunguruma, maumivu unapata, ukipata hedhi unapata maumivu makali unapoenda kwenye siku za hedhi, na unatoka damu nyingi, hedhi hazina siku maalumu, zinatoka bila mpangilio, basi paka mafuta haya yatakusaidia. Mafuta haya yatakusaidia. Liwa na kuota ndoto za ajabu ajabu, majini wachafu, hizi dalili zote tulizozungumza hapa, haya mafuta yatakusaidia. Haya mafuta yatakusaidia. Mimba zinatoka kwa njia za kishirikina, za kichawi kichawi.
Unaenda unapima hospitali, kila ukizunguka hauna maradhi yoyote. Haya mafuta yatakusaidia. Mafuta haya ni ya ajabu. Nikikwambia ya ajabu, yana nguvu na power ya ajabu. According to na tumesema ni haya ya mdudu wa ajabu, yana vitu vingi ndani yake na mchanganyiko wake si wa kawaida. Kwa hiyo ni mafuta na karibu tukuhudumie muda wowote, saa yoyote tutakutibu. Usiache uchawi ukae kwenye mwili wako muda mrefu, kwa sababu uchawi unapokaa muda mrefu, miongoni mwa athari za kichawi za uchawi ndani ya mwili inapelekea paka mtu kuparalyze. Na uchawi unapozidi kukaa na mwilini zaidi, unatengeneza mizizi mingi, inakuwa ina ugumu mkubwa kutoka. Lakini hata kama umezunguka, una ugumu, una uchawi mgumu vipi, hapa ni mwisho wa matatizo. Yaani upate hii dawa ya kufusha kwanza, na upate na hii dawa ya kupaka. Unaweza ukatumia moja tu na hii ikakuletea matokeo mazuri, ama hii ikakuletea matokeo mazuri. Sasa lakini utakapochukua hizi zote mbili, habari yake ni kubwa. Kwa hiyo sina mengi ndugu zanguni, na wale wenye kusumbuliwa na matatizo na magonjwa mbalimbali kama magonjwa ya sukari, magonjwa ya tezi dume. Kwanza tezi dume, mashallah, watu wanapata msaada kupitia sisi kwa magonjwa ya tezi dume. Unasumbuliwa na presha, unasumbuliwa na maradhi mbalimbali, PID, basi njoo tukufanyie huduma zetu. Hautojuta kwa nini umekuja kuhudumiwa na sisi, na utapata inshallah faida kubwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia sisi. Maradhi mbalimbali yanayokusumbua ya kibaiolojia na yasiyokuwa ya kibaiolojia. Na kama mtu pia ana shida labda yani mbalimbali anahitaji kuombewa dua, tuna watu mashallah katika ofisi zetu, Allah amewajalia uchaji Mungu na takwa, mashallah, watakuombea dua, watakusomea ruqya. Umeona bwana. Lakini mafuta haya na dawa hizi hata bila ya hiyo ruqya hii, kuna mtu alisoma ruqya akachemsha, alisoma ruqya akachemsha, anasoma na jini anasoma, anasoma na jini anasoma, na anamwambia we una uwezo wa kunitoa, lakini alikuja analalamika, tukampatia dawa hii, ikawa ni mwisho wa majini, wa jini na mwisho wa hilo tatizo mpaka leo. Kwa hiyo hizi dawa zetu hata bila kusomewa ruqya, ukizitumia tu hivi, kwa sababu ruqya ni dua, ukitumia hizi dawa basi unapona bila kufanyiwa chochote kile. Mwili wako unakuwa msafi bila kufanyiwa chochote kile, na mambo utashangaa yanaenda hivi mpaka wewe mwenyewe utashtuka. Utakuwa unapigiwa simu, kama ulikuwa upigiwi simu, shida ni mambo yamekaza, na mwanzo ulikuwa unapigiwa sana simu. Utakapoanza kutumia mafuta basi atakusaidia. Mimi mwenyewe nikionaga mambo yanakuwa magumu mzee, na natumia, nikitumia tu hii mambo yanaanza kwenda hivi. Kwa hiyo ndugu zanguni, sie tukashtuka. Hata sisi madaktari tunahusudiwa sana. Madaktari wenzetu pia wanatuhusudu. Unaweza ukawa unafanya vitu na yeye anapata sifa huko ambavyo yeye hana, ukashangaa na kupiga macho ya ajabu na ukajikuta mambo yanakuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo tunazidisha sana dua za kujikinga na kuomba msaada kwa Mwenyezi Mungu, na pia saa nyingine tunatumia hizi pia. Kwa hiyo ni vitu vya muhimu kwa wale wenye matatizo mbalimbali huko nchi yoyote, tutakufikishia huduma zetu muda wote, namba utaziona zinapita hapo chini inshallah. Tunakukaribisheni sana sana sana, muda wote, saa yoyote, karibuni sana.